Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Misri, Jordan na Iraq za kubaliana kuimarisha ushirikiano wa kiusalama na kiuchumi. Kikosi cha Marekani cha washambulia wanamgambo wa Iran huko Iraq na Syria. Mwandishi wa gazeti linalounga mkono demokrasia huko Hong Kong akamatwa. Habari kamili. Baghdad. Wakuu wa nchi za Misri, Jordan na Iraq wamefanya mkutano wa kilele jana Jumapili na kukubaliana kuimarisha ushirikiano wa kiusalama na kiuchumi. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi kwa mara ya kwanza alikwenda Iraq kushiriki mkutano huo pamoja na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan na viongozi wa Iraq. Ziara hiyo imekuja wakati nchi ya Iraq ikitaka kujisogeza karibu kwa washirika wa Marekani wa nchi za Kiarabu katika Mashariki ya Kati. Iraq pia inataka kujionyesha kama msuluhishi kati ya nchi za Kiarabu na Iran baada ya kuripotiwa kuandaa mazungumzo mwezi Aprili kati ya Iran na Saudi Arabia. Rais Al-Sisi na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan walikutana na wenyeji wao Rais Barham Saleh na Waziri Mkuu Mustafa Al-Kadhimi, ambapo rais huyo wa Iraq alisema ujumbe uliotokana na mkutano wao ulikuwa muhimu katika wakati huu ambapo kuna changamoto nyingi za kikanda. Aidha, viongozi hao walijadiliana kuhusu suluhisho la kisiasa linalozingatia azimio la Umoja wa Mataifa katika mgogoro wa Syria. Washington. Jeshi la Marekani chini ya maelekezo ya Rais Joe Biden limefanya mashambulizi dhidi ya kile kinachoitwa maeneo yanayotumiwa na makundi ya wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran karibu na mpaka baina ya Iraq na Syria. Katibu wa habari katika Wizara ya Ulinzi Marekani John Kirby amesema wanamgambo hao walikuwa wakitumia maeneo hayo kuendesha mashambulizi angani ya ndege zisizotumia rubani yakilenga magari ya wanajeshi wa Marekani nchini Iraq. Kirby amesema kikosi cha wanajeshi wa Marekani kiliyalenga majengo matatu yanayotumiwa kuendesha mashambulio na kuweka silaha, mawili yakiwa nchini Syria na moja likiwa nchini Iraq. Kwa mujibu wa katibu huyo wa habari katika Wizara ya Ulinzi ya Marekani, mashambulizi hayo ya anga yalikuwa ni ya kujilinda, akisema amefanywa kujibu mashambulizi ya makundi yanayoungwa mkono na Iran. Mashambulizi hayo ya Jumapili ni ya pili ya kijeshi chini ya utawala wa Rais Joe Biden katika ukanda huo. Hong Kong. Mwandishi wa habari wa makala za maoni katika gazeti linalounga mkono demokrasia katika jimbo la Hong Kong la Apple Daily amekamatwa katika uwanja wa ndege jana usiku wakati akijaribu kukimbia mji huo. Vyombo vya habari vya Hong Kong vimeripoti juu ya tukio hilo, ambapo gazeti la South China Morning Post na kituo cha habari cha mtandao cha Citizen News vilitoa habari hiyo likinukuu vyanzo ambavyo havikutajwa. Kwa mujibu wa ripoti zao, mwandishi habari Fung Wai Kong alikamatwa baada ya kushukiwa kuwa na njama na watu kutoka nje kuhatarisha usalama wa taifa. Inaaminika kwamba Fung alikuwa akielekea Uingereza wakati alipokamatwa. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Berlin. Magari yote yaliyoharibiwa kwenye mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa Ujerumani katika kikosi cha walinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Mali yamekwisha ondolewa katika eneo la tukio, kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Ujerumani Annegret Kramp-Karrenbauer. Ameiambia kamati ya ulinzi ya bunge la Ujerumani kwamba magari hayo 28 yaliyoharibiwa yamerudishwa katika kambi ya Casterfield iliyoko nje ya mji wa Gao. Wanajeshi 12 wa Ujerumani walijeruhiwa kufuatia mashambulizi yaliyofanywa dhidi ya kikosi hicho huko kaskazini mwa mji wa Gao. Wapiganaji wa kundi la kigaidi la JNIM ndio wanaoendesha hujuma kwenye eneo hilo. Wanajeshi waliojeruhiwa walisafirishwa kuletwa nchini Ujerumani na wanatibiwa katika hospitali za miji ya Ulm na Koblenz. Rome. Italy imeondoa uvaaji barakoa nchi nzima, ambapo imetajwa kwamba kitisho ni kidogo, hatua ambayo ni kubwa katika nchi hiyo iliyokuwa ya kwanza kuathirika vibaya zaidi na virusi vya korona barani Ulaya mnamo mwezi Februari mwaka 2020. Hatua hiyo imeanza kutekelezwa leo Jumatatu, ambapo Wizara ya Afya nchini humo imesema mikoa yote 20 ya nchi ni salama na kwamba kitisho ni cha chini Kwa mujibu wa utaratibu wa mfumo wa taifa wa kupima viwango vya kitisho cha COVID-19. Giovanni Di Peri, mkurugenzi wa hospitali ya magonjwa ya kuambukiza, amesema maambukizo yamepungua sana nchini humo, sababu mojawapo ikiwa inatokana na watu wengi kuchanjwa.
È al chiuso che si consuma la
Kuondoa uvaaji barakoa katika maeneo ya wazi sio mchezo wa kubahatisha hivi sasa. Tuna idadi ndogo ya maambukizo mapya. Utaratibu wa kufuatilia walioambukizwa unafanya kazi vizuri kote nchini. Kampeni yetu ya kutoa chanjo inaongezeka na maambukizo ya aina mpya ya kirusi cha korona cha Delta yanatia wasiwasi zaidi kwa watu ambao hawajachanjwa. Tuendelee kuwa waangalifu kwa kuzingatia taratibu ili hali iendelee kuwa ya kawaida, pengine hata msimu wa machipuko ikiwezekana.
Succede quasi mai niente.
Hilo linamaanisha kwamba watu hawalazimiki kuvaa barakoa nchini Italy ambako viwango vya joto vinatarajiwa kupanda kufikia nyuzi joto 40 wiki hii katika maeneo yake ya kusini. Sevilla. Timu ya taifa ya soka ya Ubelgiji ilitoa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ureno katika mchuano mkali hapo jana Jumapili na kufanikiwa kuingia robo fainali ya kombe la mabingwa barani Ulaya Euro 2020. Katika mchuano huo uliochezwa huko Sevilla, mchezaji Thorgan Hazard ndiye aliyeutikisa wavu wa timu ya Ureno kwa mkwaju mrefu uliokwenda kushoto kisha kurudi kulia na hatimaye kukatiza mpaka ndani ya wavu na kuihakikishia ushindi timu hiyo katika mchuano wa mchujo wa timu 16. Mchezaji huyo kiungo anayechezea soka na klabu ya Ujerumani katika Bundesliga amesema kwa kutazama idadi ya maoni aliyopokea kwenye simu yake ya mkononi inaonyesha goli lake la jana ndio goli muhimu zaidi tangu alipoanza kucheza soka. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari iliyokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, kuna mengi tuliyokuandalia mchana wa leo. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ayakosoa mataifa ya magharibi kwa kile alichokitaja kuwa ni kuhodhi chanjo za COVID-19 dhidi ya mataifa yanayoendelea hasa upande wa bara la Afrika. Hali ya usalama inazidi kuzorota katika mji wa Beni. Kuna ripoti ya kuripuka kwa mabomu matatu, mtu mmoja ameuawa huku wengine kadhaa wamejeruhiwa. Na Misri, Jordan na Iraq zakubaliana kuimarisha ushirikiano wa kiusalama na kiuchumi. Nitakueleza zaidi juu ya hili. Kabla ya kusikia mengi na kukumbusha, unaweza kuwa sehemu ya matangazo haya kwa kunitumia ujumbe wako, unipe maoni yako juu ya taarifa tutakazokuwa nazo katika matangazo yetu. Fanya hivyo kupitia Facebook na hata Instagram, tafuta tu DW Kiswahili. Baadhi ya taarifa zetu zipo huko na unaweza kuchangia. Muda ukiruhusu, nitasoma ujumbe wako hewani. Tuanzie moja kwa moja nchini Uganda kama nilivyokudokezea.